Lakini cha kwanza kabisa, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru kwa kuweza kufika na kuendelea kunivumilia. Awali yote nijitambulisha mbele yenu, nadhani mnanifahamu, naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya, Bongo Flava Tanzania, lakini pia ni CEO kutoka Itable Sound Entertainment Company, kiwanda kinachotengeneza muziki na kusambaza muziki. Niende tu kwa haraka haraka bila kuchukua muda. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa leo, kama mnavyoona nyuma tuna bango limeandikwa Refresh Mind na unaona kabisa juu exclusive on Boomplay. Kwa nini nimeamua kuwaita leo tuzungumze? Hii ni albamu yangu ya nne itakuwa. Na katika albamu yangu hii ya nne tangu nimeanza muziki natimiza miaka 16 sasa. Kwa hiyo safari hii sifanyi album tu, lakini nimeamua kufanya zaidi ya album. Kwa hiyo albamu yangu inaitwa Refresh Mind album. Kwa nini Refresh Mind album? Ndani yake tutakuwa tuna giving back to the community, giving back to the society and youth, na general kwenye maisha ya kawaida na muziki wa kawaida. Kwa hiyo tumeamua kuirudishia jamii. Hii tunasema Refresh Mind album ni zaidi ya album, food for the brain au chakula ya ubongo kwa Kiswahili. Psychologically tunafahamu muziki ni tiba, sauti inatibu. Kwa hiyo tunasema zaidi album kwa sababu ndani yake tutakuwa tuna giving back to the community. Barnaba atarudishia jamii, atarudisha kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo automatically kwenye muziki wangu albamu hii ya Refresh Mind album iliyokuwa na nyimbo 14, ukinunua au kibuy muziki wangu au kustream, waweza kusikiliza au kuchangia kwenye different angles kwenye mahala popote, automatically utakuwa umechangia asilimia 15 ya kila pato utakalopata kwenye albamu hii kuirudishia jamii na watu wenye uhitaji. Kwa mfano, lakini daraja la kwanza ni shule ya msingi, wanafunzi wa shule za msingi. Daraja la pili wanafunzi wa shule za sekondari, lakini pia na kwa watu wenye uhitaji tutakuwa tukiwawashia maisha. Kwa hiyo ndani ya Refresh Mind album kutakuwa kuna Refresh Mind Charity, lakini pia tutakuwa tuna mental health, giving back to the community. Kwa mfano Barnaba ataenda mashuleni kugawa madaftari na vitabu, lakini pia tuna mkakati wa kusaidia serikali yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza madarasa kwenye kila kata. Kwa bajeti ya haraka haraka nadhani ya serikali darasa moja linagharimu karibuni milioni 20. Lakini ni muziki uliokuwa na zaidi ya muziki ndani yake. Lakini pia tutakuwa tunafanya counseling mbalimbali na mijadala na bonanza mbalimbali za kubadilishana mawazo na vijana namna gani hao tunaweza tukakizi maisha na kushindana na changamoto za kimaisha, lakini kutokwenda kwenye njia mbaya na kuepuka mambo mengine mabaya au vitu ambavyo vinaweza vika separate na kufanya maisha yetu kwenda kwenye njia mbaya na kutokutimiza ndoto zetu. Tunafahamu kuna changamoto za wanafunzi wanaoingia kwenye ngono zisizo rasmi. Kuna maambukizi ya ukimwi yanaongezeka kwa kasi, lakini pia kuna mimba za utotoni, kuna ndoa za utotoni zinazokithiri na zinazoendelea kushamiri hususan mikoani na sehemu mbalimbali, na wazazi na familia zimekuwa zikikaa kimya, hazipazi sauti na zikiogopa. Kuna mila na desturi zinaendelea za kuamini kwamba mtoto akifika umri fulani lazima aolewe. Kwa sisi tumekuja na Refresh Mind album, ni album, ni muziki, lakini giving back to the society, giving back to the community, kuirudisha jamii, kuikumbusha pia kuna maisha badala ya muziki.